Kwingineko, watu 6 wameaga dunia kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Kahoya Timboroa, kaunti ya Uasin Gishu. Abiria mmoja amefariki leo alipokuwa katika hospitali ya rufaa ya Moi, huku watatu wakiuguza majeraha. Hata hivyo, changamoto imeibuka kwa kupata matibabu kwa sababu ya mgomo wa madaktari unaoendelea. Mmoja kati ya 6 hao alifariki akipokea matibabu hospitalini, huku watano wakifariki papo hapo katika eneo la ajali. Ajali iliyohusisha gari aina ya matatu na trela la mafuta katika eneo la Kahoya kwenye barabara kuu ya Eldoret Nakuru.
Mambo kama haya sio mambo yenye tunaweza kusema ya sijui imetokea namna gani, kwa sababu hii kampuni tuko na strict rules kabisa.
Nissan ilikuwa imepitia barabara ya katikati na ndio lori naye ilikuwa inaondokea, kwa bahati mbaya ikashika Nissan.
Matatu hiyo inayomilikiwa na chama cha Eldoret Sacco ilikuwa ikielekea mjini Eldoret kutoka jijini Nairobi, huku trela hilo likiwa linaelekea mjini Nakuru. Madereva wa matatu na trela hilo ni miongoni mwa waliofariki dunia papo hapo.
Qualified. Huyu amekuwa na sisi kwa zaidi ya miaka 8, na nimepata mshtuko vile nilipata yale yametendeka kwa saa hizi.
Na hapo mahali wenyewe pamepeleka watu wengi sana juu last week tena kuna watu wamekanyagwa, kuna mama amekanyagwa tumezika leo.
Changamoto ziliripotiwa baada ya manusura kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Moi kutokana na ukosefu wa madaktari ambao bado wako katika mgomo uliofikisha majuma mawili sasa. Ajali hii inafikisha vifo vya waliofariki katika ajali za barabarani hadi takriban 49 katika kipindi cha juma moja tu, watatu wakifariki hapo jana katika ajali iliyohusisha basi la TSS huko Mombasa.